Kuna wengine
Chama sijamzungumzia. Kuna vitu hatujaviona kwenye Simba yetu kwa takriban misimu miwili ama mitatu, hatujaviona. Kuna hivyo vitu tumekuja kuviona leo baada ya Chama kurejea ndani ya Simba Sports Club. Na kwa lugha nyepesi ili ieleweke, kuna vitu hatujaviona kwenye mpira wetu. Unajua uzuri wa Chama ni kwamba alikopita huko kwingine hakuwahi kuoneshaga ubora wake. Ehe. Kwa hiyo kuna vitu alikuwaga hafanyi huko, tumekuja kuviona hivyo vitu baada ya miaka mingi kupita chini ya mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Na Chama amefurahi hii leo, amecheza mechi ya saa 10. Alishachoka kucheza mechi ya saa 8 mchana.
Kule alikokuwa.
Kama unaanika mahindi. Kwa hiyo amefurahi. Amekuja kwenye timu kubwa, timu yake ya Simba Sports Club, na ameonyesha uwezo mkubwa sana jamani. Mimi sikutarajia kama Chama angekuwa mpya namna hile. Hajapoteza pasi hata moja kwa dakika 90 alizocheza hii leo. Kila kinachokuja anapatia. Yaani Chama ndio binadamu ambaye anapatia kila kitu anapokuwa uwanjani. Anatoa pasi, anafundisha, anatoa maelekezo, anawagaidi vijana, anatengeneza mashambulizi. Kwa kweli Chama amekuja kutufurahisha wana Simba, na sisi kwa moyo mkunjufu tunamkaribisha vibaya mno. Na kurejea kwa Chama ni matumaini mapya ya Simba Sports Club kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Mnyama anafufukia kwenye miguu ya mwamba Lusaka.
Semaji wanakuwa wanagawa utamu.
Yaani ukipigwa mechi tatu ndio unakuwa mgao utamu rasmi wa kundi.
Labda hatukuelewana.
Pale hatukuelewana pale.
Tueleweshe.
Ehe.
Ili uwe mgao utamu wa kundi, inatakiwa iweje?
Swali zuri. Mgawa utamu wa kundi ni yule ambaye anafungwa mechi tatu mtawalia, mabao mawili mawili kwenda mbele.
Ndio unaichambua sasa vizuri.
Tunaidadavua.
Okay.
Ili uwe mgawa utamu wa kundi lazima ufungwe mechi tatu mtawalia, tena kwa idadi ya magoli mawili mawili. Kwa Simba Sports Club tumepoteza mechi tatu kwa idadi ya goli moja moja. Yaani Petro de Luanda goli moja, Stade Malien goli 2-1 ambao ni equivalent ya 1-0, si tunatoa pale, na Esperance goli 1-0. Kwa sisi hatuingii kwenye kundi la wagawa utamu kwa sababu tumefungwa goli 1-1-1. We don't qualify kuingia kwenye kundi hilo.
Au mmegawa utamu ila kwa taabu.
Sisi hatu, no. Yani ni either ugawe ama usigawe. Kwa sisi hatujagawa.
Hakuna kugawa utamu kwa mbinde.
No. Haujagawa, haujagawa. Full stop.